Tumekuja kwenye kaburi la babu kwa ajili ya kumwombea Fiston Kalala Mayele. Maana tulimwahidi tutakuwa naye bega kwa bega tukiwa kama Watanzania kokote takwenda kumwombea na kumhakikisha napata mafanikio.
Kwa nini ahangaike peke yake wakati wa Tanzania tupo?
Pumbavu.
Tulikupokea, tukakuthamini. Leo ukikutwa na tatizo lolote, lazima tuambatane pamoja.
Pamoja pumbavu. Kijana, lete maombi tumwombee Mayele kwenye kaburi la marehemu babu.
Shetani kuna deki zako.
Kwa kweli.
Alafu shetani nilichogundua kwamba unakibamia.
Nakuelewa.
Alafu kitu kingine shetani, mbwa wewe, taarifa zako tuko nazo ya kwamba shetani hauna nguvu za kiume.
Huna adabu. Kilichokushawishi uende Misri kwa Fiston Kalala Mayele ni kitu gani?
Inaniumiza.
Na ukashindwa kutofautisha kwamba waliomtupia majini Fiston Kalala Mayele ni viongozi wa Yanga, yeye anajua ni Watanzania kiujumla. Kwa sisi tunachukiwa na Fiston Kalala Mayele. Shetani pumbavu, kuna deki zako, huna adabu.
Naenda kuchukua panga la marehemu babu.
Ninakuomba kuanzia sasa uende ukatoe majini kwenye kichwa cha Fiston Kalala Mayele.
Mbovu.
Lakini pia umwambie Watanzania hatuna nia mbaya na yeye, ila tu ni viongozi wachache wa Yanga ndio ambao wamemtupia majini Mayele.
Shetani.
Nakupa siku hizi mbili.
Shetani.
Kuna deki zako.
Shetani.
Unakibamia.
Shetani.
Una adabu.
Shetani.
Inaonekana una wazazi hata hapa Tanzania, hauna kabila, pumbavu kabisa.
Shetani.
We nani?
Shetani.
We nani?
Shetani.
We nani? Pumbavu shetani. Pede mbifile. Pumbavu. Nimekasirika.